Naam, tukisonga mbele tuzamie hili ambapo Baraza Kuu la Muungano wa Viongozi wa Kidini kwa jina Interreligious Council nao pia umeomba viongozi wote wa kisiasa kuketi chini na kuzungumza ili kukomesha maandamano yanayoendelea, huku viongozi hao wa kidini licha ya kukashifu maandamano pia wakisisitiza vikali jinsi baadhi ya maafisa wa usalama walitumia nguvu kupita kiasi, jambo wanalosema linachangia vifo na pia kuumia kwa baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi katika eneo la Kangemi.
Can now proceed with prayers. I'd like to invite Dr. Joy Mugambi.
As religious leaders, we understand Kenyans are entitled to peaceful demonstrations according to Article 37 of the Constitution of Kenya 2010, and understand the economic strains we as Kenyans are facing. However, we are pained by the violent acts that were witnessed across the country during the demonstrations called by the Azimio Coalition on the 12th July 2023. We mourn the lives lost yesterday. We condole with the families and friends. It is regrettable that Kenyans had to lose their lives. We also pray for healing and recovery of the injured Kenyans, including our security officers.
Watu kufa kiholela holela ama kuuawa kiholela holela. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wakaweze kuketi na wazungumze ili maafa kama haya yasitendeke tena. Sisi kama Interreligious Council tuna shangaa ya kwamba watoto wakiwa darasani wanaweza kurushiwa tear gas. Ni kosa gani hawa watoto wamefanya? Kwa hivyo wale ambao wanahusika na sheria tunawaomba tafadhali pia tuwe waangalifu tunapotenda haya mambo ambayo tunaposhughulikia.
Wakati huo huo, viongozi wa dini ya Kikristo wa kanisa la Kianglikana kaunti ya Siaya wamemtaka Rais William Ruto kuchukua nafasi yake kama kiongozi kuleta umoja nchini ili kusitisha uhasama wa kisiasa kati ya serikali na upinzani. Wakizungumza katika kanisa la Holy Trinity Huduma ACK wakiongozwa na Kasisi Lawrence Ahango Alur, walisema kuwa taifa linahitaji kuunganishwa, huku wakimtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais William Ruto ili kukomesha vifo vya Wakenya chini ya maafisa wa usalama. Aidha, ameihimiza serikali kutafuta suluhu ya kuondolewa kwa Wakenya ama kuondolea Wakenya mzigo wa gharama ya maisha.
Team urged the president to heed the cry of the common man and address the imminent issues affecting the country at the moment. The team has condemned the brutal killing of innocent Kenyans by the government. They wonder why the police are using more force on people who are not armed. Demonstrations are enshrined in the Kenyan constitution. The police therefore must stop using live bullets on innocent Kenyans, but offer protection to those who are demonstrating.
During the campaigns, the president pledged to reduce the cost of basic commodities like fuel, electricity, and many, many other things. But immediately he was sworn in, we are seeing the basic commodities prices are increasing day after day. The president should come out and do something because Kenyans are suffering, and this is the concern of the church.
Mambo ya kukimbia huku na kule haitatusaidia, na tunaomba ya kwamba wanapoketi pamoja wazungumze, tunajua jambo.